Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa BONGO 1 MEDIA, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kupitia mitandao ya kijamii kuna jambo ambalo linazidi kuzua taharuki. Ni mara baada ya aliyekuwa kiongozi wa Yanga Dismas Ten kuposti picha ambayo ni Luis Jose Miquissone aliyekuwa amesaini ndani ya Simba, lakini pia na Engineer Hersi Said ambaye ni makamu mwenyekiti wa kamati ya usajili ndani ya Yanga. Ni jezi ambayo ni nadhani itakuwa ni editing ya Luis Jose Miquissone akiwa na uzi wa njano na kijani. Mara baada ya kuposti picha hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, na chini ameweka ujumbe anasema hivi, eti wanasema hii picha imevuja, mimi sina uhakika, labda tusubiri siku ya wananchi pale ati Dr. De La Vida atakapokuwa anatambulisha. So akimaanisha kwamba Luis Jose Miquissone atakwenda kutambulishwa ndani ya Yanga siku zijazo, ikiwa ni kilele cha wiki ya mwananchi. Nikukumbushe kwamba zimebaki siku 9 pekee tuweze kushuhudia kilele cha wiki ya mwananchi ambacho kitafanyika jijini Dar es Salaam, japo hatujajua Yanga wataikaribisha timu gani ya nje au ya ndani ambayo wataenda kushiriki mchezo wa kupimana nguvu, kujaribu vikosi kulingana na usajili uliofanyika. Lakini na tunakumbuka wakati wa kilele cha wiki ya mwananchi ni lazima kikosi chote kiweze kutambulishwa, wakiwemo wachezaji waliokuwepo, wachezaji waliosajiliwa wa kigeni, lakini pia na wachezaji wa nje. So unaambia kwamba huenda Yanga wakamtambulisha Luis Jose Miquissone kama mchezaji mpya. Ni kwa sababu gani? Simba Sports Club kwa sasa wameachana na Luis Jose Miquissone, lakini kuna taarifa ambazo zinadai kwamba Luis Jose Miquissone amesajiliwa katika klabu ya Al Ahly ya nchini Misri. Lakini tukiangalia kwa wachezaji au majina yaliyotumwa CAF kwa ajili ya mashindano ya klabu bingwa Afrika, jina la Luis Jose Miquissone halipo katika listi ya wachezaji wa Al Ahly, kitu ambacho kinafanya watu wengi waweze kujiuliza, je, Luis Jose Miquissone atakuwa timu gani katika msimu ujao, japo ameshaachana na Simba. Ndipo taarifa zikaja na story kupitia mitandao kwamba Luis Jose Miquissone amesajiliwa upande wa Yanga. Ni story ambazo zinazidi kutrend katika mitandao ya kijamii, lakini huyu ni miongoni mwa aliyekuwa viongozi wa Yanga, japo amesimamishwa, naye ameweza kudokeza akiposti picha ya Luis Jose Miquissone akiwa na Engineer Hersi Said, japo picha hiyo kwa design fan naweza nikasema ni editing. Je, wewe kama shabiki wa Simba au Yanga au wa timu yoyote unahisi Luis Jose Miquissone akisajiliwa upande wa Yanga itakuwaje katika msimu mpya, msimu wa 2021 2022? Na tukiangalia ni miongoni mwa mawinga ambao wamefanya vizuri katika ligi ya Vodacom Tanzania, wamesaidia Simba kwa upande wa klabu bingwa, lakini pia na katika ligi ya Vodacom Tanzania kwa uwezo alionao Luis Jose Miquissone, ambavyo amesaidia timu yake ya taifa, ambavyo amesaidia Simba, unahisi akiweza kasajili wa Yanga, japo hatuna uhakika kwa asilimia 100, utaupa usajili wa big yes au big no? Unayapisha kwenye upande wa comment kwenye comment section. See you next, bye bye.